Shout out kwenu. Karibuni kwa mara nyingine tena kwenye show The Spark Show Time ya TV.
Asante, asante.
Shout out kwa DJ Fantastic. Hongereni pia kwa kuendelea kutoa project.
Shukran sana.
Nakumbuka last week ilikuwa ni Ijumaa, tulikuwa tuko na Bruce Africa hapa kwenye show.
Okay.
Akasema kwa upande wake ameacha kufanya kazi na Country Boy. Na Bruce ni familia kabisa kwa upande wenu.
Yeah.
Sasa nikawa nashtuka kwamba ameacha kufanya kazi na Country, kuna lebo ama management na mkataba mfupi namna hii. So ningependa kujua kutoka kwenu, Country Boy mnafanya naye kazi, anawasupport kama father like ni wadogo zangu, au na nyie tayari tuna mikataba kabisa?
Yeah, sisi tupo kwa Country. Yani ni watu ambao tunafanya kazi na Country na ni kitu ambacho sidhani kama kitaweza kubadilika kwa sasa hivi na hata baadaye, na tutamani kubadilika kwa sababu ni mtu ambaye ametutoa mbali, au sio bana, from the street mpaka sasa hivi tunafanya vizuri, everybody knows us, au sio? Kwa hiyo sidhani kama itakuja ibadilike sisi kuto kufanya kazi na Country kwa nafasi hiyo.
Okay, lakini tulikuwa tumeuliza kuhusu kama mna mkataba kwa upande wenu au mna anawasupport kama mna mkataba kabisa kwa
Exactly.
Yeah.
upande wenu. Na mkataba mmesaini as a Fresh Boys au kila mmoja yuko amesaini, ameingia mkataba kwa upande wake?
Yeah, sisi ni crew, kwa hiyo ni hivyo yani tumesign kama crew na kama Fresh Boys.
Okay, sasa siku ikitokea, tuombee iwe hivyo kwa sababu tunaona ni vitu ambavyo vinatokea. Ikitokea kundi lime separate, nani ambaye atakuwa na haki na jina la Fresh Boys kati yetu?
Jina litabaki.
Kundi litakuwa limevunjika.
Kama tulivyoona kwa Yamoto, baada ya moto kuvunjika, ya moto jina wakaliacha. So kwa Fresh Boys ikitokea, though tuombe iwe hivyo, nani ambaye anakuwa na hiyo haki?
Yeah. Ya, kwa sababu yeye ndo tuseme ndo founder, unajua. Kwa hiyo obviously yeye ndo ana haki na hilo jina.
Okay.
Yeah.
Nice. So tunakumbuka mara ya kwanza mlitambulishwa, mkafanya vizuri, mkaja na maana yake nini, mkaja na kiu, sasa hivi mmekuja na statement.
Yeah.
Sure.
Yeah.
For me naona mapokezi ni mazuri, sijui kwa upande wenu so far mapokezi yako vipi?
Yeah, mapokezi ni mazuri actually, na tunapenda sana kushukuru kwa wote ambao wanaendelea kusupport. Yani ni stage ambayo tumeanza kwa maana yake nini, tukatoka kwenye queue mpaka kwenye statement.
Oh, yeah.
It's amazing mpaka sasa hivi tunapata baadhi ya opportunity kupitia vitu ambavyo tunavifanya, na tunaendelea kuomba watu waendelee kusupport kwa sababu kazi zinaendelea kutoka na hichi ndio kitu tulichochagua kufanya.
Okay.
You feel me? Kwa yeah.
Oh, yeah. So simu za show zishaanza kuita.
Simu za show zimeita nyingi kama siku mara mwisho tumefanya show ya Castle Light, which was a very big event. Big shout out kwa Clouds pia kwa sababu tuliipatia hapa hiyo opportunity, tulikutana na wakina Sniper hapa pia. Kwa simu zimeita, simu zipo, and hiyo yote ni kwa ajili ya nguvu ambayo tunaipata kutokana na support na vitu kama hivyo. So yeah, simu zipo ni nyingi na tunaendelea kuzipokea pia.
Okay, sana.
Yeah.
Asante pia kwa wote ambao wanaendelea kushare comments kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV status. Nitakwambia kitu gani unaogopa zaidi kwenye hii dunia ya leo. Ningependa kusikia kwa Fresh Boys, alafu tuendelee na statement. Kitu gani tunakiogopa zaidi kwenye hii dunia ya leo?
Kuna kifo au kila mtu anaogopa kifo.
Jesus.
Kuna kitu kipya zaidi ya hicho.
Kila mtu ana kitu chake. Comments ziko nyingi sana kwa wewe unaogopa kifo.
Yeah.
Okay, mimi namuogopa Mungu.
Yeah.
Oh yeah, nice.
Yeah.
Na kaka hapa?
Mimi naogopa kuto ku accomplish my goals.
Oh, nice. Baddest DJ Fantastic.
Naogopa vingi sana.
Kama DJ Fantastic, shout out to you.
Acha niviorodheshe.
Hata viwili basi.
Nitaviorodhesha baadaye baadaye nitaviachia.
Au si, okay. Anaitwa Fresh Boys, of course wana project yao mpya inaitwa Statement. Shout out kwa wote ambao walikuwa na share comments kwenye page ya Miss Lolo na Clouds TV. Kitu gani unaogopa zaidi kwenye hii dunia ya leo? Asante kwa Kilimanjaro Light, bia ya kijanja kabisa, bonge moja la kiburudisho of course kwa Watanzania wote, kama ni baba, ni mama, kijana mwenzetu, make sure bia pekee ambayo unaweza ukaenjoy nayo. Bata linaendelea popote pale ulipo ni Kilimanjaro Light, lakini make sure unakunywa kiustaarabu kuanzia miaka 18 na kuendelea. Mchongo unakuwa umesimama namna hiyo, na wanakupa mashauri kupitia Showtime ya TV The Spark. Tuendelee kunywa kiustaarabu, na kama ndo umetune Clouds TV muda huu, unakuta Fresh Boys wanamalizia hapa kwenye The Spark. Marudio ya show nzima ni saa 5:30 usiku kupitia Clouds TV, so hata usivunjike moyo. Saa 5:30 washa kideo chako pale, alafu utacheck show nzima ambayo imefanyika siku ya leo The Spark ya Clouds TV. Lakini utaenda YouTube, inapatikana pale show nzima kabisa. Fresh Boys wa project mpya, ngoma inaitwa Statement. So kwa yule ambao ndo ataenda kucheck kwa mara ya kwanza, nini ambacho mnaweza mkashare na sisi kuhusiana na project yenu mpya?
Statement kwanza ni project ambayo tumefanya na number one hip hop producer Paul Maker.
Yeah.
Najua ni brother ambaye amekuwa akitusupport hata kabla way back ya kabla tujawa Fresh Boys. Kwa hiyo ni opportunity kubwa sana kwetu kufanya naye ngoma na tunaona hivyo mapokezi yake ni makubwa zaidi.
Nice.
Yeah. Nice wakisikiliza na wengine washasikiliza. Wakisikiliza mtaendelea kuweza kuamini zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
Nice. Kingine nini ambacho tunaweza kufahamu?
Ku statement kwanza, kama tulivyoona ngoma zote ambazo tumeanza kuzisikia, Q maana yake nini, ni sisi tulitambulisha kama group artist ya, I mean, rap group, au sio? Lakini watu walikuwa wanauliza mbona hip hop ambao mnaifanya ni hip hop fulani hivi, unajua, ambao ni ya tofauti. So we decided to come up with statement, kitu ambacho ni hip hop ile ya misingi kabisa, mabars makali nini, maflow, ngoma haina hata chorus, ni michano tu, au sio? Kwa sababu verse zote kali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo like, waendelee kutega masikio, kuna project nyingine zinakuja.
Okay. Nice.
Before this year ends kuna project zinakuja. Waendelee kufollow page zetu, au sio? YouTube, sijui Instagram, wapi kote, wa stay updated.
Okay.
Yeah.
So tunaenda kuisikia na kuicheck performance yao live kabisa. Project yao mpya inaitwa Statement. Asante kwa kutazama The Spark ya
Yeah.
Okay.
Clouds TV kuanzia time tunaanza mpaka mida hii tunaenda kusign out show nzima. Marudio ni saa 5:30 kupitia Clouds TV usiku wa leo. Shout out kwa Baddest DJ kutoka Showtime ya TV, DJ Fantastic.